90 zimetamatika katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake.
Yes.
Tumemshuhudia mnyama Simba Lunyasi akiendeleza pale pale ambako alikokuwa akiishia katika fainali ya Ngao za Jamii.
Ah. Yes.
Pengine hiki mlikitarajia wana Simba, kwa sababu tuliwaona watu walikwisha kufagia hapa na kutengeneza mazingira fulani hivi, tukajua pengine dhahama inaweza ikarudi kwa mnyama Simba.
Nafikiri kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imeweza kuondoka na ushindi. Alama tatu muhimu zinaendelea kutuweka imara kwenye kilele cha ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Congratulations kwa wachezaji wetu wote, wamepambana kuhakikisha kwamba anairudisha heshima ya Simba Sports hususan kwa upande wa wanawake. Swala la ushindi wa leo na swala la kufagia uwanja tulilijua tu. Siku zote kwenye sherehe lazima watu wafanye usafi, na tuwaalike tu kesho pia wanatakiwa kuja kufanya usafi, maana ndiyo kazi yao kwenye uwanja huu ni kufanya usafi na kutuachia sisi tuweze kupata matokeo. Walichokifanya juzi juzi nafikiri yes, kilikuwa ni kitu sahihi, kwa sababu hata kwenye sherehe zetu za mtaani mtaani kuna hii kitu kinaitwa fagia uwanja, alafu sherehe ndio inakuja baadaye. Ndio ambacho kimetokea leo, wala sio kitu ambacho ni cha ajabu sana Simba kumfunga Yanga. Ni ajabu Yanga kumfunga Simba, ndio inakuwa big story, sijui unanielewa, hususan kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi tunaendelea pale ambapo tumeishia, kwa sababu dhamira yetu ni kubwa ndani ya msimu huu, lakini inaendelea kupata amsha amsha, naendelea kupata moyo hususan kwenye soka la wanawake Tanzania. Limekuwa ni soka fulani hivi ambalo linachukuliwa poa, lakini leo watu wamejaa. Of course ni haina kiingilio, lakini watu wameonyesha ni kwa namna gani wameitika. Na sisi watu wa Simba ndio watu wa football kwenye nchi hii, ndio watu ambao hatutumii dunga dunga, hatutumii kitu chochote, tunakuja uwanjani kwa ajili ya kusupport timu yetu. Na sisi ndio tumewafundisha watu wa Yanga kusupport timu zao. Sijui unanielewa vizuri. Walikuwa hawana huo utaratibu, hususan kwenye timu yao wanawake walikuwa wameitelekeza, lakini sisi tumeonyesha kwamba hii pia ni timu inatakiwa isapotiwe kama ambavyo tunasupport mechi za wanaume. Kwa hiyo sisi ndio timu ambayo pia tunaweza tukasafiri, ndio mashabiki ambao tunaweza tukasafiri na Simba Queen mkoani kwenda kuisupport. Mwaka jana Simba ilienda Mwanza kutangaza ubingwa, tulienda nayo, tulienda kuisupport, na hiyo ndio maana ya nguvu moja. Baby Mary ananipigia. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo binafsi naendelea kufarijika, naendelea kuona yes, soka letu la wanawake pia linaendelea kupata kipaumbele, watu namna ambavyo wanaendelea kusapoti. Mpira ni ajira bro. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa nacheza mpira, usinione hivi. Nilikuwa winga moja teleza. Unacheka? Naongea ukweli kaka. Ila nimeacha kwa sababu pia wazazi wetu walikuwa wanaamini kucheza mpira ni uhuni, lakini tunaona wachezaji mbalimbali wakina Aisha Masaka, wakina nani Feti, yes, Fatuma Isa, tunaona wakina Opah Clement, tunaona wakina Clara Luvanga wapo nchi za nje kuwakilisha taifa na kupambania vipaji vyao. Hata huu ni mchezo, hizi ni timu wanastahili kusapotiwa kama ambavyo tunasapoti kwenye upande wa wanaume. Kwa hiyo tumeondoka hapa tukiwa na furaha. Kipigo tulichowapiga si kipigo usio kaniua kaka, sio kipigo cha kubahatisha, ni kawaida. Wao ni mateja kama mateja wengine mbele ya Simba Queens. Yes, na Simba ndio giant. Simba Queens ndio giant wa mpira wa wanawake. Sisi mshindani wetu mkitaka tuwekee dabi at least mtupambanishe kidogo na JKT. Lakini hawa wadhululaji sijui kama watawashia kumiliki kombe la wanawake. Sijui kwa kweli. Sijui, lakini mimi ninachoamini hii ni mara katika mechi zote ambazo tumekutana na Yanga Princess, aka Nyuma Mwiko au Dunga Dunga FC, walitufunga mechi mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa Benjamin Mkapa, Clara Luvanga anatufunga goli moja. Mechi ya pili ilikuwa ni Ngao ya Jamii hapa hapa kwenye dimba la KMC Complex kwenye Matuta. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida, ni sawa sawa unauliza embe kibada kaka.
Bwana Dada K, leo tumewashuhudia wana Simba walikuwa wengi kweli kweli kuliko mashabiki wa Young Africans.
Of course ni kawaida. Ni kawaida wana Simba. Sisi
Ni ubora ule wa Simba ambao unaanza kurudi ule wa misimu minne, maana msimu wa mwaka jana kidogo dhahama kidogo ilikuwa sio hivyo kwa wana Simba.
Simba Sports ni watu wa mpira kaka. Yaani ukubali ukatae. Sisi ndio timu ambayo tumejaliwa, Mwenyezi Mungu amewapa mashabiki mmoja mmoja vipawa vya kuwa mashabiki maarufu. Na tukizungumza kwenye maiki, hata nyewe waandishi wa habari nafikiri mna enjoy, mnajua kabisa yes, kuna mtu anazungumza. Ndio maana watu wametega masikio wanatusikiliza. Watu hawapotezi mabanda yao bure. Kwa hiyo ukiwaona wana Simba ni wengi uwanjani, hatujakuja kwa kubahatisha. Tumekuja kwa sababu ni utaratibu wa wana Simba kuja uwanjani. Tumewashenyeta ya timu yao ya wanawake, tumewashenyeta goli moja, wanarudi wakajifunze bado, lakini still pia wana wachezaji wazuri. Kuna yule mchezaji wao mmoja ana Brinch Ni mchezaji mzuri sana sana, na ninakuhakikishia hawezi kuwepo pale. Atalishwa ugali na sukari, hataweza kudumu. Yule mchezaji anaitwa nani yule? Tumechukua wachezaji wawili kwao msimu jana. Precious. Bonge la mchezaji namba 10. Ni mmoja ya mchezaji mzuri kweli kweli. Na yule nakwambia yule Mabrinchi hawezi kukaa pale. Kwa sababu nyuma mwiko wanaongoza kwa madeni. Hawalipi wachezaji ndugu yangu. Hawalipi wachezaji, wale ni watu wa Deiwaka. Hawalipi wachezaji. Sio, umenielewa? Mpaka leo wanadaiwa Okra, sio Okra na wadai. Umenielewa? Wamefungiwa mpaka leo, mpaka walipe deni la watu. Kwa hiyo yule mchezaji atakuja tu Simba Sports, na swala lako sijui la mashabiki, sijui kuja uwanjani, sijui ubora. Simba mara zote ni bora.
Dada K bwana, mnaonekana mnashangilia kweli kweli baada ya kuona wapinzani wenu wakipoteza dhidi ya Azam na Tabora. Na kwenye mitandao yako ya kijamii unaonekana kabisa ukicheza.
Na raha kweli kweli.
Hem, tuambie labda pengine mna furaha ya namna gani kuona watani wenu wamepoteza michezo miwili?
Sio tu amepoteza. Ukisema amepoteza unashindwa kuelewa.
Tena anasema kama rahisi kumfunga Yanga, mfunge wewe.
Na sisi tunawaambia hivi, walijisahau. Tabora hawakumdhamini. Kwa hiyo tunawapa ushauri, wakitaka wamfunge Tabora, na Tabora ameandika barua, mechi yake dhidi ya Nyuma Mwiko aka Dunga Dunga aka Vishandu utachezwa kwenye uwanja wa Chamanzi. Sio wameukimbia, na sio kama wamefukuzwa. Ekeni hii sawa. Sio kama wamefukuzwa, sio kama wameondoka, ni wametimuliwa kwa sababu hawalipi pango. Hawalipi walipopanga. Sio, mimi nakwambia wamekuja hapa KMC, wamekuja geto, geto la Masela, geto la watoto wadogo. Unaijua damu changa? Unaijua damu changa? Miaka under 20, miaka 19 kushuka chini. Mtu mzima ni Mzamiru Yassin na miaka yake 28. Umenielewa vizuri? Anafuatiwa na Fabrice Luamba Ngoma na miaka yake 24. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hawa wastaafu wao, shida sio uwanja ndugu yangu. Shida ni wazee. Shida ni wastaafu. Umenielewa? Wasirukeruke. Na sisi tunasema kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo waache watapetape kama wafamaji. Waache watapetape. Ni sawa sawa wanakikimbia kivuli chao. Wafanye usajili. Wafanye, tunawaambia. Yule mzee wao mmoja alilala uwanjani. Umenielewa? Alilala uwanjani. Na kawaida yule mzee walikosea masharti. Siku ya mechi asubuhi hawakumtoa, Nkane hakumtoa juani kuota jua. Ndio kawaida ya wastaafu kaka. Ndio kawaida ya wastaafu. Mstaafu yoyote apate kikombe cha kahawa, aote jua kidogo, ikifika saa 12 arudishwe ndani kulala. Sasa muda ule saa 12 umefika, wao ndo wanacheza mechi. Mzee amelala na Nkane hakubeba ugolo siku ile. Ndio maana mstaafu akalala. Kwa hiyo wafanye usajili, wasitapetape, wasidanganye watu. Na wana sababu za hovyo kweli kweli. Umenielewa? Na hapa uwanja huu wa KMC, uwanja huu ile Azam ile waliibatiza mpaka jina. Wakasema wanaita Yanga kwamba ni uwanja, na wakasema hakuna uwanja nchi hii unaitwa Azam Complex. Wakaupa, wakakimbia. Wamekuja kutufagilia hapa. Tunashukuru wametufanyia usafi. Na kwaambieni tena uwanja umechafuka. Tushauchafua, dada zao tushawachafua, waje kufagia tena kesho. Uwanja ni mchafu, uwe msafi.
Eti K Mziwanda mechi mbili kweli umfukuze mwalimu?
Hawajamtimua mpaka sasa hivi.
Kocha msaidizi ndio
Sasa kocha watu msaidizi amefanya nini jamani? Hey.
wanamchukua kocha kutokea KMC na tayari amesha wa Mkopa.
So wamemchukua, wamemuiba. Umeelewa? Wamechukua Deiwaka, watu wa Deiwaka wale. Ushakushuhudia pikipiki za Deiwaka, Vishandu. Wale ni watu wa Deiwaka. Umenielewa vizuri? Yeah.
Lakini Gamondi kufukuzwa ni sawa.
Amefukuzwa?
Ni kwa sababu
Amekalia kutikavu, yani
Silo kuti lianguke sasa.
kuna mechi wamempa.
wanamtaja Makwena kutokea Yanga wanahusishwa kuanza mazungumzo na kocha kutokea Wydad Makwena.
Ha? Wydad Casablanca.
Yule kocha wa Mamelodi ambaye kaenda pale.
Anaweza kumlipa Makwena K akatae hao.
Anaweza kulipa Makwena.
Sikiliza, si wanamtaka Makwena. Wamalizane na Augustine Okra kwanza. Wamlipe. Wamlipe hela zake. Augustine Okra wamlipe hela zake ndo aanze kumdili na huyo Makwena, sijui Makwena. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hao bwana wanawachanganya tu. Baby Meli ananipigia na shida gani ndugu yangu?
Kwa hiyo mpasuko ushaanza. Ushaanza kuvuka.
Mimi nawashauri na hapa za ndani, wakitaka hili swali liishe liende sawa, waongee na mzee Magoma vizuri. Kwani bado wanauliza wanafungwa vipi? Wanauliza huko. Bado wanauliza wanafungwaje huko?
Wanasema ni upepo tu.
Upepo wa nini? Hamna upepo wala kimbunga kaka. Yaani vita ndo kwanza imeanza. Vita ndo kwanza.
Imeanza. Azam FC pamoja na Tabora hawajazizamini. Hamna lemba Desemba. Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, hakuna cha upepo, hakuna cha kimbunga. Mwendo ndi ule ule.
Kwa hiyo ule wimbo wa Hussein Machozi kwamba amefia geto, Wanayanga wanabidi waukubali wakaupige leo.
Demu kafia geto. So akaupige leo.
Wausikilize vizuri.
Ndio wimbo ambao wanatakiwa waukalili na wauogope. Sasa sisi na leo mtoto kautaka kapewa.
Okay, labda nikikupa ukikutana tu na Ally Kamwe hapa pap, unamwambia nini?
Aje kufagia uwanja.
Sije kufagia uwanja, si ndo kazi zake.
Aje kufagia uwanja.
Ally Kamwe mpeni taarifa kwamba uwanja wa KMC Complex tushauchafua, wafanya usafi waje kufanya usafi.
Kwa hiyo na yale maji aliokuwa akimwaga yale.
Waje pia na maji, si usafi unatakiwa ufanyike na maji kaka. Mwamposa mwenyewe anatumia maji.
Una kipi cha kuambia wana Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tuendelee kuenjoy, tuendelee kufurahi, tuendelee kujipanga, tuendelee kuipa simu timba yetu. Nimechapia hapo. Sijui hata nimeongea. Tuendelee kuipa support timu yetu, tuendelee kuwa na subra. Tumekubaliana kama wana Simba kwamba tunajenga timu yetu. Kwa hiyo haya no yaona yote kuongoza ligi sijui na nini na nini, tunatengeneza timu. Tupo kwenye kutengeneza timu.
Na kwa Pamba napo mnatengeneza bado.
Ubaya.
Pamba sio naye Mwanza.
Kesho kutwa tu.
Kaka, hii Simba inacheza mpaka chini ya bahari kaka.
Mbali wiki ijayo.
Pamba akitaka twende tukacheza kwenye ziwa Tanganyika. Tusicheze pale CCM Kirumba, kwenye ziwa Tanganyika twende tukacheze mechi yao na tunaondoka na ushindi. Sasa wewe una mchezaji kama Dibra Fernando Mavambo, una mchezaji kama Valentin Nouma, una mchezaji kama Augustine Okejepha, watoto wadogo wanastahili kucheza dakika 120. Hizi dakika 90 hazitutoshi sisi. Mnaendelea, nimechoka jamani.